Mingine inafika mpaka hatua inaoza kwa sababu aliyeweka anaogopa kwenda. Na anaogopa kwenda kwa sababu anaambiwa huko kuna mtu anakamata, ukienda tu anakukamata. Sasa mizigo hii, wale wote wenye mizigo mtoe taarifa kwa kamati hii. Ili najua mwenyekiti ulisema nitoe kauli ya kufungua sasa hivi. Nataka nizungumze kitu kimoja. Hii mizigo tukisema itoke mara moja, kunaweza kuwa na tafurani hapa. Iratibiwe. Wale wenye mizigo Kipata, kamati, chagua mtu mmoja akae huko aratibu, kila mmoja aseme mzigo wangu huu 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 huu. Alafu kamati mtaratibu siku moja akipata kuona namna nzuri ya kuipata mizigo hiyo. Lakini nyie mtafanya mapitio, mzigo huu unatokaje? Kama kero ilikuwa ni ukubwa wa kodi, nyie kama timu mnaweza kufanya. Kamishna TRA ana sheria inamruhusu pia kurekebisha kodi. Kamishna TRA, mizigo imekaa sana, mingine imepoteza thamani, mingine inataka kuoza. Uking'ang'ania kulipwa ile ile hutapata chochote, itaharibika. Nenda kaangalia utaratibu mwingine wa bei ndogo nafuu iwezeshe watu waweze kutoa, au achia kabisa. Kamati itashauri. Kauli ya dharau kwa viongozi, nairudia tena, waziri mwenye dhamana kwenye wizara yake, waziri mkuu, makamu wa rais na kigogo mwenyewe rais, hawa wakisema kuziambia mamlaka zao za chini ni agizo. Wataandika barua ngapi? Waziri ataandika barua ngapi kuagiza watu wake kwenye wizara, wizara likubwa lote hilo? Waziri mkuu ataandika barua ngapi kuagiza wizara zote nchini na watendaji wote Tanzania? Makamu haya, rais mwenyewe na ana shughuli chungu nzima za kimataifa. Mamlaka mapato, lisirudiwe tena hilo. Tusisikie tena mkiomba barua kwa wafanyabiashara, barua eti ya rais ndio wewe ufanye kazi yako. Kwani anapozungumza kwenye nani yenyewe hamkai kwenye TV? Hamkai kwenye redio? Ngoja nirudie kwa hapa siri. Ninapofanya ziara huwa nawakumbusha watumishi wa serikali kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Rais wa Zanzibar na Baraza la Mapinduzi Zanzibar, anapokuwa kwenye kidudu hiki anazungumza na kundi lolote lile, na hasa anaposema anahutubia taifa, jipange, kaa kwenye TV umuone, chukua redio umsikilize, na kila atakachozungumza ni agizo. Kwa hiyo ukisikia unaguswa kwenye speech yake, chukua kalamu, weka kabisa kumbukumbu kwamba ni agizo lako. Nimeshawaambia na leo ninarudia tena watumishi wa serikali wenzangu, Rais na makamu wa rais na rais wa Zanzibar wanaposimama kwenye podium wanahutubia taifa, wanahutubia kundi, umma mkubwa wa Tanzania, anazungumzia ishu maalum. Chochote atakachozungumza mtumishi kikukugusa kwa kuagiza, nenda kashughulike mara moja, usisubiri barua. Bana, nyie mkisikia mtu anasema lete barua ya agizo la rais, nyie mtuambie tu fulani tushughulike naye. Bana, namba ile sio anatunza nani, basi baadaye. Sasa hili naamini halitajirudia tena kwa sababu kamishna TRA yupo hapa na atakwenda kuwaambia watendaji wote wa TRA kuanzia makao makuu mpaka mikoani kwamba agizo la Mheshimiwa Rais, kama mna mashaka nalo, wewe rais anatamka unakuwa na mashaka, mkuu wa nchi wewe. Hilo kama kuna haja ya kutumia njia, ziko njia ndani ya serikali. Lakini hapa kumezungumzwa mfumo wa ukomboaji makonteina yenye mizigo mingi ndani. Nishasema mwanzo, huo mtaupitia upya, mtashauri wizara namna nzuri ya kufanya. Ni kweli na tunajua kwamba wafanyabiashara wetu hawana uwezo wa kujaza konteina la futi 20.
Wanachofanya wale wajasiriamali walioamua kufanya biashara za kusaidia wengine kupeleka mizigo na kurahisisha ile movement, ni biashara mzuri tu. Mtu ameamua kubuni mbinu, biashara mzuri ya kukusanya mizigo midogodogo, anaibeba kwa uaminifu na uadilifu kutoka China, kutoka Malaysia, kutoka Uingereza, anaileta Tanzania. Yeye anahangaika bandarini yeye mwenyewe kwa muda mfupi, anakupeleka kwenye yadi, anakujulisha mzigo uko tayari. Huyu ni mjasiriamali na tunaheshimu na analipa kodi. Sasa tatizo la hawa kufuatwa huku chini, aliyeweka mzigo wa kwanza, wa pili, wa nne, TRA tafuteni utaratibu wa huyu kutambulika ili asipate usumbufu anapopeleka dukani. Huyu atambulike kama kodi ameshalipa kwa yule. Kwa anacholipa kwa yule ni nini? Unacholipa kwa msafirishaji ni nini? TRA nenda mkakaa hilo, mtachambua wenyewe. Kamishna wa ndani, nenda mkachambue, na timu hii kamati nenda msaidie hilo, alafu tujue linakwenda linakaaje. Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi kwa niaba ya watendaji wangu huku chini tunawaomba pamoja na hatua hizi mzuri ambazo nimezitangaza hapa, ambazo zitaleta mrejesho, na kwa kuwa chama chenu kipo, naomba mridhie tunusuru soko la kimataifa liendelee kuwa na heshima yake, tunusuru mikopo tulioipata, lakini pia tuendelee mji uchangamke. Hapa siku mbili tatu hizi Dar es Salaam haikuwa Dar es Salaam kabisa. Ujumbe mmeutoa, tumeupokea. Naomba mrudi mkaendelee na shughuli zenu. Nataka niwashukuru. Makofi haya ni ishara kwamba mmeridhia kwenda kufungua biashara, mkiwezekana hata leo ukitaka. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais anafuatilia tukio hili kwa njia ya vyombo vya habari, television zote, naona anaona. Naomba makofi yazidi ili ayaone afurahi mama yetu. Naomba turudie tena. Naomba turudie tena tuwaambie Malawi, Msumbiji, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda waliokuwa wamesitisha tiketi zao wanunue kesho waje kununua bidhaa. Tuwapigie makofi mengi. Nimefurahi sana, nawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa niaba ya watendaji wote huu. Kila kitu tumekabidhi kwa kamati. Yale yote yameorodheshwa, walionayo makatibu wakuu na yale yaliyotamkwa na wafanyabiashara mtayatoa. Ile pepa yako mzee wa Tanga inarudi tena kwenye kamati yako, utaiweka humo humo. Na maelezo yako yale bwana Ndegigwa na nani sijui mama Bonge nani na bwana Vunja Bei, mimi ndio kwanza nakuona leo, ingawa navaa sana jezi zako. Kwa hiyo jamani, mimi nimefurahi. Je, nikisema kufikia hatua hiyo mkutano wetu tumeahirisha mpaka siku nyingine, sawa eh? Jamani, nawatakia kila la heri. La mwisho leo hii, la heri leo tupige magoli mengi zaidi, na siku inaporudi hapa kama imeingia fainali tukawapokea airport. Yanga oye! Tanzania oye! Dr. Samia safi! Dr. Mpango oye! Dr. Mwinyi oye! Wafanyabiashara oye! Asante sana kwa kunisikiliza.